Mr. Kitolondo kafunikwa kweli. Melody ameifanya ile chorus bado haijaifikia yenyewe ya Mapozi, na nilikuwa nataka ile chorus ifunike ya Mapozi OG ionekane remix kali, na ndio maana iliwashawishi kufanya remix, kwa maana kuna ukali waliuona. Sasa ukali waliouona wao wa kuifanyia Mapozi remix uko wapi? Ile ngoma imembeba mwenyewe Mr Blue Babylon Baisa, ndio maana mpaka sasa hivi inazidi kumpa heshima kila kitu, kuanzia cover ya video mpaka video yenyewe mpaka audio imembeba Babylon. Wewe angalia hata video. Sawa. Mr. Kitolondo amevaa zamani ambavyo alikuwa anavaa Mr Blue, yeye amevaa leo ana riboni. Sasa wewe Mr. Kitolondo mwenyewe ulivyovaa tu umevaa kizamani kama Blue, afu Blue amekuja amekuvalia tofauti, na wewe mwingine ulivyokaa umegani, bado Blue amebeba kila kitu. Kiukweli tuseme jamani, tukifikia sehemu mambo ukiona mambo yanaenda tofauti, kubaliana na matokeo. Watoto wote unawajua wewe wa Tanzania wanaofanya mziki toka zama hizo za mwaka 92, 93, no 94, 95, 96, mtu mkubwa aliowa inspire ni Mr Blue Babylon Baisa. Utake usitake, wote unawajua wewe, wote unawajua wewe, yani wote unawafahamu wewe, wote Wote unaojua wewe kizazi chao kuanzia 88, 89, 90, 99, wote mjanja wao Babylon Baisa Mbizi, na hajafeli maisha, mtoto wa mjini mpaka leo sio mteja, avuti unga.
Wasanii hawa.
Bora nirudi zangu kijiji. Ya unaitwa Best Naso Diego Power Ninja. Bwana, natazama PTVTanzania. Hii ni ya wajanja wewe.
Hii kazi kwanza nasema bado tu bora angemwambia tu Mr Blue airudie ile ngoma yeye mwenyewe peke yake, afu wao waichukue wa management. Kwa sababu angetaka kurudisha heshima Mr. Kitolondo kwa Baisa. Akasema nataka nifanye kumrudishia heshima Baisa. Angefanya kitu kingine, angemwambia hata wewe Baisa, angemwambia nataka nikupeleke studio kubwa hapa duniani, ukafanye ngoma, ufanye video, ufanye kitu, nitakusimamia kwa kila kitu na sihitaji chochote kwako, nahitaji kulipa fadhila. Afu Baisa angeandaa ngoma, angempeleka studio, angefanya ngoma, kwa sababu naamini 90% mimi hustling wa huu mziki na ufahamu toka hapo. Blue ana support yake kubwa sana kwa Nasibu. Nisiwe mnafiki, tuwe wa kweli tu. Watoto wote unawajua wewe wa Tanzania wanaofanya mziki toka zama hizo za mwaka 92, 93, no 94, 95, 96, mtu mkubwa aliowa inspire ni Mr Blue Babylon Baisa. Utake usitake, wote unawajua wewe, wote unawajua wewe, yani wote unawafahamu wewe, wote Wote unaojua wewe kizazi chao kuanzia 88, 89, 90, 99, wote mjanja wao Babylon Baisa Mbizi, na hajafeli maisha, mtoto wa mjini mpaka leo sio mteja, avuti unga.
Wasanii hawa.
Yule pale ana familia yake, anaishi vizuri na anaishi safi na experience, yani so poa. Ukitaka kujifunza nenda kwa Baisa, afu ndo utajifunza maisha.
Muziki unaendaje na maisha yanaendaje?
Unaendaje na maisha yanaendaje? Ameyapitia yote haya. Blue ashayumba sana, ashakutana na mengi, washamblock kwenye media fulani fulani, washamtabisha. Blue ametabika kwenye huu mziki, usipige kelele bro. Blue ametabika mpaka kwa kutuhumiwa anatembea na mademu wa ma DJ, mademu wa watangazaji, maskini mtoto watu hawahusiki, kumbe mademu zao wanashoboka wenyewe, afu muuni habari hana, mtoto anaishi, amepambana na mengi. Yule ni nyani ngwengwe, amekwepa mishale kibao Blue.
Wanamuita nyani mzee.
Yule nyani mzee Baisa, mimi nimekaa naye Blue, nini nimekaa naye masaa zaidi ya masaa. Mimi Kimanga miaka 14 niko Kimanga. Blue namuoshia gari yake mimi mwanangu. Gari yake ya kwanza Baisa anakuja kwangu anambia mwanangu nipashie rejeta, alafu mimi niko pale kwenye segment hiyo ya kujaza upepo, kupima upepo na nini na nini. Mwanangu nimepiga naye show Lindi, Mtwara, yani yuko peace yani. Namuita mwanangu kwa sababu hata nikikutana naye tunapiga story, mambo vipi, fresh, upo, unaendelea na sanaa, anaendelea, anakupa moyo fresh, maisha mengine yanaendelea. Lile ni nyani. Ukitaka kujifunza mziki, maisha ya mziki, maisha yote, pitia kule, pitia kwa Baisa. Na ukijikuta we chupa mwenzio kizibu hana hata habari, ndio utamuona kama Blue Blazameni. Yaani ukitaka kumuona Blazameni wewe jikute we chupa. Lakini Blue ni mtu poa sana. Unahitaji jambo unaenda naye fresh na atafika mbali zaidi. Ndio maana nikakupa mfano nikamwambia kuna wasanii sasa hivi wakubwa, ipo siku atapanda stage wanatupiwa makopo ya mkojo, alafu Mr Blue atakuja kupanda stejini mpaka ndevu zimebadilika rangi zimekuwa nyeupe, alafu watu wanamshangilia. Kuna sehemu amelazimika Mr Blue kuja kuweka tena sauti yake. Mapozi na we! Umezisikia zile sauti analia Baisa mwenyewe. Yaani mtu amepita plane tu sasa hivi yani. Mapozi.
Mapozi. Alafu mziki wa sasa hivi huko hivyo, unapita plane lazima kuna kitu kinakuja. Baadaye kinakuja kutengeneza kitu kingine. Sawa. Lakini amelazimika Blue kwenye ile ngoma kumsikia sauti nyingine tena kwenye chorus. Mungemwachia tu Blue mwenyewe ile ngoma angeifanya kwa remix ya kwake. Kwa sababu ameibeba nyimbo yake, amelibeba jina lake, bado imezidi kumweka nafasi yake ile ile ya Blue, kumpa heshima yake kwamba Baisa ni Baisa. Sasa nyinyi mmefanya nini? Huwezi kufanya remix ikawa iko loko. Alafu ya kwanza ukija kuweka ile ya kwanza ile hiyo unaona kabisa hii copy haina mpango. Yaani ukisikiliza Blue mapozi ya Baisa, Lil Samir, Mr Blue, mapozi na we na mapozi na mi, mapozi na we. Yaani ukija kuisikiliza ukaja kusikiliza na mapozi ya sasa hivi ameibeba mwenyewe Baisa.
Wewe mwenye nayo.
Yaani mwenye nayo. Kwanza alipokuambia tu mapozi unanikumbusha ujana. Yaani shughuli imeisha. Kwa hiyo jamaa kama anafanya biashara ya sanaa ni bora amchukue msanii amuweke, bwana, hii nyimbo mimi uliifanya mwaka 60. Nataka uirudie, tufanye mkataba, nitaiuza mimi. Si unaamini ni kitu kizuri?
Mambo ya repetition hiyo.
Asante. Mtu anafanya kile kitu, anakifanya, mnaingia mkataba, mnauza. Ila kama una tamaa kwamba na wewe bado uzidi kubaki sehemu fulani ya juu kupitia vitu vilivyokuwa juu, basi utafanya remix ngoma nyingi sana sana sana, na mwisho wa siku utafanya kitu kizuri. Yaani unazidi kulinda jina, unatengeneza heshima ya kulinda jina. Haiji kabisa. Ni ngoma, ukali wa nyimbo umembeba mwenyewe Baisa, nyimbo kali ya mwenyewe Baisa, Kila kitu kilichofanyika mule Baisa ndo, yani mwenye nyimbo yake Blue Samir Baisa Babylon Mbizi ndo ameonyesha heshima yake mle, amewaonyesha kwamba mimi ndo baba.
Nyani mzee. Kwa hiyo kawameza washikaji.
Toka ghetto mpaka nyumbani, wachawi kunani. Dra, yule ndo Baisa amewaonyesha mle kwamba mimi ndiyo Blue. Kwa hiyo wangemwachia nyimbo yake afanye mwenyewe tu.
Kwamba yani angeifufua nyimbo.
Angeifufua nyimbo yake mwenyewe tu. Wamejishusha, walitaka kupanda ngazi. Lakini bado Mungu akisema umeshafikia sehemu yako, umefika hapo bro.
Pale kuna kupanda ngazi pale.
Pale walikuwa wanapanda ngazi.
Kuna gorofa la 8, 9, 10.
Wewe ushawahi kumsikia Mr Blue amepoa? Hata ukimsikia kimya akija anakufanyaje?
Kabisa.
Akija Baisa, ukimwona kwenye show akija anakufanya nini? Mimi nimefanya show na Baisa Lindi Mtwara. Miaka hiyo Blue wa moto afu Yankee. Ingawa mpaka sasa hivi hajapoa, sasa hivi ni kisiki kwa sababu umri unaenda. Kama unavyomuona ukipanda naye stage anakumeza. Unaona kinachofanyika. Ushawahi kumuona amepoa? Itafikia time kuna wasanii watatupiwa makopo ambao sasa hivi unawaona wewe wanafanya vizuri, afu Mr Blue anapanda stage na ndevu nyeupe na anashangiliwa. Mimi niko hapa.
Baisa huyo.
Niko hapa. Jay Melody mle ndani asilimia kubwa ile chorus ndio inambeba. Sawa? Lakini chorus alivyoimba na maanisha kiitikio tofauti na mwenyewe Blue ambavyo ile ngoma ilifanywa na Baisa, na ndio maana kuna sehemu Baisa alilazimika kuja na sauti yake ukawa unamsikia analia mle ndani, mapoz na we. Unaelewa? Kuna zile ambazo huyo Jay Melody haendi. Yaani anabaki tu kwenye key yake ikiwa F, H. Hawezi kuipanda kwenye ile key ya mwenzie ikakaa ikafiti. Kwa hiyo inahitaji maujanja. Jay Melody maujanja ya kufanya ule mziki wa zamani ni mdogo. Sisi tunaelewana? Na ndio maana umeona ile ngoma alilazimika Mr Blue kurudi kwenye chorus tena kutia sauti. Sikiliza ile nyimbo utamsikia Baisa kwenye chorus, wakati Baisa alipigwa collab akae kwenye verse. Kwa nini alilazimika? Na maana ya kumweka Jay Melody ni kwamba kipindi hiko Baisa alikuwa anaimba. Alikuwa na sauti safi ya kuimbia. Alikuwa amejiwekea mazingira ya kuimba. Sasa hivi Jay Melody nani Baisa anachana. Sawa. Kwa hiyo akaona kabisa hapa ambaye anaimba vizuri ni nani? Melody akae hapa. Alivyokaa Melody pia kuna vitu vya kiujanja, ndio maana akakwambia vile vitu vya swaga. Melody zile swaga hana. Blue mwenyewe hanazo. Ndio maana nikakwambia ni bora wangefanya vile, wangemwachia mwenyewe tu aifanye. Kwa hiyo Mondi, Mr. Kitolondo kafunikwa kweli. Melody ameifanya ile chorus bado haijaifikia yenyewe ya Mapozi, na nilikuwa nataka ile chorus ifunike ya Mapozi OG ionekane remix kali, na ndio maana iliwashawishi kufanya remix, kwa maana kuna ukali waliuona. Sasa ukali waliouona wao wa kuifanyia Mapozi remix uko wapi? Kama wewe mwenye makusudio umemezwa, amekuja mwenye chorus na yeye amepoa. Kilichompoza ndo hicho, kwamba huwezi kufananisha vocal ya Mr Blue ukafananisha na vocal ya Jay Melody. Yaani hapa tuje mimi nipige kelele na wewe hapa tupige yowe, nani atasikika? Wewe una koo una mdomo, tupige yowe mimi na wewe, nani atasikika huko zaidi? Kwa hiyo jaribu kuzingatia kile kwamba huyu mtu amepewa kitu, huwezi kukivaa uhusika. Kwa hiyo utake ustake, ile ngoma imembeba mwenyewe Mr Blue Babylon Baisa.
Babylon busy.
Ndio maana mpaka sasa hivi inazidi kumpa heshima kila kitu, kuanzia cover ya video mpaka video yenyewe mpaka audio imembeba Babylon. Wewe angalia hata video.
Sawa? Mr. Kitolondo amevaa zamani ambavyo alikuwa anavaa Mr. Blue, yeye amevaa leo ana ribbon, ana singlet kama Blue amevaa kwenye blue blue. Alafu Blue ukija ukimwangalia kwenye video yake ametulia tu location moja, lakini amekula kigangster mwenyewe, unaona kabisa ili nyamwezi. Alivyovaa Mr. Blue haishuki thamani, yani mavazi yake tu ya alovaa Mr. Blue kwenye ile video. Hata iwe miaka 50 ukija kuangalia kile kipande, hauwezi kusema nguo hii ilikuwa ya mwaka na 40 ile. Nguo ile ilikuwa ya mwaka na 50, uongo. Inaonekana bado mpya. Wewe leo ukija ukivaa jinsi moja inaitwa Sean John, kipindi hiko alikuwa anavaa zinaitwa Sean John Puff Daddy, ukivaa leo anakuambia jinsi ya kizamani ile tayari. Lakini Blue aliyovaa amevaa kisasa. Sasa wewe Mr. Kitolondo mwenyewe ulivyovaa tu umevaa kizamani kama Blue, afu Blue amekuja amekuvalia tofauti, na wewe mwingine ulivyokaa umegani bado Blue amebeba kila kitu. Kiukweli tuseme jamani, tukifikia sehemu mambo ukiona mambo yanaenda tofauti, kubaliana na matokeo.
E bwana, huyo ni Rahim Kibega, ameshazungumza mambo mengi baada ya hii kolabo ama remix ya Diamond na Babylon Bize na Jay Melody, au sio? Cha muhimu ni kwamba comment hapo chini ni muhimu kweli kweli, ili mambo yaweze kwenda sawa. Na hii ni PTV Tanzania, au sio?
Yani narudi zangu kijijini nikaendele kukatamka, mwenzenu maisha haya mama siawezi. Bora nirudi zangu kijiji. Ya unaitwa Best Naso Diego Power Ninja. Bwana natazama PTV Tanzania. Hii ni ya wajanja wewe.